Iwe kwenye shida na raha ama kwenye shibe na njaa, la kwako ndo langu my darling, na nitafika nao kiume. Hiyo ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo mzuri wa Harmonize unaofahamika kwa jina la Nitaubeba, wimbo ambao ulionekana kuwa ni special ama dedication kwa Kajala. Hivi sasa napozungumza na wewe, tayari watu wengi washakuwa na maswali mengi sana kuhusu mahusiano ya Kajala na Harmonize, na huu wimbo ndio ambao ulitengeneza posti iliyosindikizwa na caption nzito sana. Na mimi acha nikupitishe kidogo hapo nyuma. Kama una kumbukumbu vizuri, wakati hii ngoma inatoka, ndio wimbo ambao video queen alikuwa ni Kajala, na wakati ngoma inatoka Kajala aliandika caption hii kupitia akaunti yake ya Instagram: I had to do this video because my home sang it for me. I love you so much homie. You are the best thing I ever had. Nitaubeba official video by Tembo Harmonize TZ is out. Hii ni ngoma ambayo wakati inatoka tayari Kajala alikuwa ni meneja wa Harmonize na ndiyo ambaye aliitambulisha hii ngoma kupitia platform tofauti tofauti. Wimbo ambao pia Harmonize alikuja kwa kusindikiza caption nzito ya maneno: umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamehe and you are ready to take me back. I feel brand new. Naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months, haijapata masaa 5 kabla tujaonana, haijapita hata sekunde 30 tu hatujaongea kwa simu. Nikisema tugombane nitakuwa muongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana, kudekeana hayanogi, especially you and I. Hiyo ndiyo caption ambayo ilikuwa imeandikwa wakati ngoma hii inatoka, na ndipo mapenzi yalikuwa yamekolea sana. Sasa leo inaweza kuwa jambo jipya sana kwako wewe ambaye bado ufahamu kuhusu hatima ya hawa watu wawili, yanamzungumzia Harmonize na Kajala. Leo katika pita pita yangu bana, nimekutana hiki hapa. Harmonize amebadilisha bio yake ya Instagram, ambapo ulikuwa ukiingia mwanzoni utakutana na maneno ambayo ilikuwa Konde Music Worldwide, lakini pia ilikuwa ni father and husband, si ndivyo bana? Lakini sasa hivi ukiingia kwenye bio ya Instagram ya Harmonize utakutana tu na maneno ambayo Konde Music Worldwide, akatagi pale Konde Gang, akaweka pia namba zake za simu pale na email yake. Hiki ndicho pia kimefanyika kwa Kajala. Kajala pia kama ulikuwa unapita hapo mwanzoni kwenye akaunti yake ya Instagram, ulikuwa unaweza kukutana na kitu ambacho ilikuwa ni Mother of the Real Paula Kajala, lakini pia wife and manager of Harmonize TZ. Lakini sasa hivi hawa wote wameweza kubadilisha hivyo vitu bana. So hii inaweza kuwa ni ishara tosha kuwa hawa jamaa wametengana kabisa ama wameachana moja kwa moja, kwa sababu pia nilijaribu kupita tena kwenye akaunti ya Harmonize kuangalia kile ambacho kinaendelea. Nimeweza kuona pia hata zile posti zote ambazo alikuwa na Kajala ameweza kuzifuta. Yani amefuta kila kitu ambacho kinahusiana na mahusiano yake yeye na Kajala. Lakini pia nikajaribu kupita kwenye akaunti ya Kajala, nimeweza kukuta tu kuna posti kadhaa ambazo yawezekana amezisahau au ameamua tu kuziacha, ambayo alikuwa ameposti na Harmonize alikuja kwa chini akawa amekuja kucomment so cute, akawa ameweka na vimoji pale vya vikopa kopa. Lakini pia nikajaribu kuangalia, nikajaribu kupita pita tena kuangalia posti nyingine kama nitaikuta. Okay, nilikutana pia na posti ambayo ilimuonesha Kajala siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake, ambayo hii pia unaweza kuona kuna comment ya Harmonize hapa, alikuja kucomment, alimwekea vikopa vikopa vingi kama vitano hivi, unaona. Nikaendelea pia kupita kwenye reel yake, nimeweza kukuta pia kuna video ambayo ndio ilikuwa dedication kwake yeye, yani kaiacha hii video, lakini pia na caption ilivyokuwa vile vile ipo. Sasa nikawa najiuliza ni kwa nini Kajala ameamua kuacha hii video katika reel yake, amesahau au inakuwaje? Au mimi ndo nitakuwa namsanua sasa hivi anaweza kaenda kuifuta na yeye, kwa sababu Harmonize amefuta kila kitu. Je, na Kajala imekuwaje? Vitu kadhaa ameviacha humu. Lakini pia hata ukitazama kwenye profile zao unaweza kuona Harmonize pia amebadilisha profile picha yake, lakini pia Kajala ameweza kubadilisha kwenye profile picha yake. Kajala ameweka tu picha yake ambayo amevaa gauni fulani hivi jekundu, lakini pia Harmonize ameweka tu picha yake ile fulani hivi amevaa shati yake ndefu ya mikono mirefu nyeupe. Kwa hiyo ukitazama mwanzoni kulikuwa kuna picha ambayo ikiwaonesha Harmonize akiwa kifua wazi na Kajala akiwa kwa nyuma yake. Hii ndio ambayo ilikuwepo, lakini sasa hivi wameweza kubadilisha. Maswali yamekuwa ni mengi sana bana. Tunachokitegemea, tumeona amekuwa kimya sana Harmonize akiendelea na shughuli zake, bize sana, hatujui chochote kinachoendelea. Lakini kwa kuwa jamani mkali wa mashairi, huenda atatujibu kupitia ngoma. Tutegemee tu ngoma yoyote kutoka hivi sasa. Unaweza kudondosha comment yako hapo kwa kile ambacho unakifikiri juu ya hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema Harmonize na Kajala ndio basi tena, si ndivyo bana? Okay, mimi naitwa Motel, Instagram natumia official Motel, na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No.